Kuna mama moja, she was ever smiling. So one day she was narrating to me about what happened to her life. It was very bad. Alikuwa anafanya biashara, alikuwa wamedivorce, wamesumbuana na bwana yake. And when he settled, akaenda nyumbani, akafungua biashara kubwa. Mungu akamsaidia, akafungua biashara kubwa, akawa na store kubwa ambayo inajulikana. Sasa bwana yake, kuna watu ambao hawapendi ufaidiki. Amekufukuza Nairobi, amekutupa, amesema utahangaika, lakini Mungu anaenda na kukusanya tena. So katika hayo alituma watu wakakuja, wakamkuta nyumbani, wakamfanyia mambo mabaya. You cannot even talk about them. People raped her, took the money she had, na wakawacha wameweka kitu kibaya sana ndani yake until she fainted. Akaniambia alikuja kujielewa akiwa Kitui. She stayed, alishonwa mishono. And you know some people have a forgiving heart. Can you imagine the same way? She went surgery after surgery, Kenyatta. Zile surgery unaendaka unaambiwa hiyo ni ya kushona the first stage ya kule ndani, unarudi unapona, wanafanya ingine, wanafanya ingine to come back to normal. Na mwisho aliniletea bwana yake hapa tu, alirudi tu na wakakaa na hapa, na akaniletea bwana yake, nikamwombea akapata kazi, akakaakaa tena akampiga tena. But I remember that woman alipokuwa akinielezea, alikuwa analia, lakini her face alikuwa ameumbwa, you know the face can tell you moyo wa mtu. Alikuwa anatoa handkerchief, hapo ndio nilijua mama anaweza lia funny. Alikuwa analia inatoka analia, hata mimi mwenyewe machozi yametoka. Sasa ya mwanaume unayakaza hivi, kuna vile yetu inarudingi ndani. Sababu sasa sitaki aone na mimi nikilia, but I can feel the pain. I can feel the pain. Why would somebody do that? Mwisho anatoka anajipanguza. Hata ukitoka pale anasema hey, asante, kama ni akina Karo, asante.